Zimekusanya kwenye maghala makuu tuliyo nayo ambayo ningependa niyataje. Tunalo ghala kuu la kwanza Buko ambalo liko hapa Lindi ambalo limekusanya wastani wa kilo milioni 6.4. Tuna chama kikuu cha tuna ghala la Iruru ambalo liko wilaya ya Lindi vijijini ambalo pia limekusanya jumla ya kilo milioni 4.8. Lakini tuna ghala la Nachingwea ambalo kwa kweli pale ndo kubwa zaidi, tumekusanya kilo milioni 17.3, na tuna ghala la Umoja la Liwale ambalo limekusanya kilo milioni 4.4, lakini pia tuna ghala jingine la kukusanyia ambalo liko Nangurukuru ambalo hili lilikuwa limekusanya kilo milioni 3.0 na kufanya jumla ya kilo zote ambazo ziko kwenye maghala makuu kufikia kilo milioni 36.1. Milioni 36.1 hizo ndio kwenye maghala makuu. Lakini bado kwenye vyama vya msingi ziko korosho nyingi ambapo kule Kilwa tuna kilo karibu milioni 1.2, Lindi vijijini tuna kilo 967,761, lakini Lindi halmashauri ya manispaa Lindi tuna kilo 39,024, Liwale tuna kilo 300,979 Nachingwea tuna kilo milioni 3 na 19,269 na Ruangwa tuna kilo milioni 2 922 na 358. Kwa hiyo jumla tunakuwa na kilo milioni 8 542 na 435 hizi. Kwa hiyo jumla yake unapata kilo milioni 44 614 elfu na 882. Hizo ndo korosho ambazo mpaka sasa tunazo kwa wakulima. Kuna hizo ambazo ziko kwenye maghala makuu na zile ambazo ziko kwenye vyama vya msingi.
Uhakiki tunaofanya tunataka tujiridhishe ili kwamba fedha ya serikali ambayo ina lengo la kumkomboa mkulima kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa miezi yote ya kuhudumia mazao yake inakwenda kumfuta jasho. Sasa wapo watu ambao wanafahamika kwa jina la huku kusini wanaita choma choma, au neno lingine ambao ni maarufu wanaitwa kangomba. Hawa kangomba ni watu mbalimbali ambao wao wanakuwa sio wakulima, ambao lakini mimi niseme tu kwamba wana nia mbaya ya kumnyonya mkulima jasho lake alilolitumia wakati wa msimu wote wa kilimo. Wanachokifanya ni kununua mazao hayo kwa bei ndogo, ilhali wenyewe wanakwenda kukusanya mazao hayo katika vyama vya msingi na kule watauza kwa bei kubwa. Kwa hiyo unakuta pale anayefaidika ni huyo kangomba au choma choma. Lakini sasa hivi wamekuwa wanatumia mbinu mbalimbali ambazo sio rahisi sana kuzigundua, isipokuwa sisi kwa sababu tunatumia intelijensia tutatafuta taarifa zao na kuweza kuwagundua popote pale walipo ili tuweze kuwashughulikia. Wanachokifanya ni kwamba mkulima akiwa anaendelea kuhudumia shamba lake, lakini kabla ya ule msimu wa korosho kuanza kukomaa sasa, tangu mti unatoa maua, hawa wafanyabiashara niseme wenye nia mbaya au watu wenye nia mbaya wanatoa fedha hizo kwa wakulima, lakini wakiwa na makubaliano ambayo sio rasmi, makubaliano haramu, na kuweka mikataba ambayo haiko kisheria. Wananunua korosho kwa kilo anayoitaka huyo kangomba. Si ajabu kilo shilingi 1000, 1200, 1500. Ina maana kwamba korosho zikishakomaa, yani yale maua yakigeuka mabibo, mabibo, baadaye korosho zinatokea zinakomaa, mkulima mwenyewe ndiye atakayekusanya korosho hizo, atapeleka kwenye chama cha msingi, atapewa stakabadhi pale ghalani kama kumbukumbu ya kile alichokusanya, lakini korosho hizo zitauzwa kwa bei nzuri kama ambavyo sasa hivi tunaona serikali imenunua kwa kilo shilingi 3300, na baadaye mkulima ndio anaandikisha jina lake, akaunti yake, namba yake ya simu.
Malipo yakishatoka yanaingia kwenye akaunti ya mkulima. Akishapata fedha zile, basi anakata kiasi walichokubaliana na yule aliyenunua Kangomba sasa na kwenda kumlipa. Unakuta kiasi ambacho atabakiwa nacho yeye ni kiasi kidogo sana ambacho hakiendani na jasho lake. Sasa kutrace jambo kama hili kwa utaratibu sio rahisi, kwa sababu anaonekana mkulima ametoa ushirikiano kwa huyo Kangomba kwa dhiki zake, kwa unyonge wake, kwa kutokujua kwake kwamba anadhulumiwa. Sasa ukienda kuangalia akaunti ni ya mkulima, jina la mkulima, namba ya simu ya mkulima, hata ukienda shambani ukiangalia shamba analo, lakini korosho hazikuwa zake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kutumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tutakwenda kuwabaini watu hawa kwa njia za kiintelijensia ambazo sio vema nikaziweka hapa, ili kuweza kuwabaini na kuwachukulia hatua. Lakini niseme tu kwamba wakulima tunaendelea kuwaelimisha na kuwafahamisha kwamba kazi walioifanya shambani ni kubwa. Ni vyema kuwa wavumilivu. Kama wana shida, ni vyema hata aingie kwenye vikoba au SACCOS kule wanaweza akakopeshana. Lakini pia ombi langu niombe tu benki yetu pendwa, benki ya wakulima, benki ya TADB, Tanzania Agricultural Development Bank, iweze kufika katika wilaya yangu ya Nachingwea na kuwakopesha wakulima kwenye msimu ule ambao wanahitaji kuhudumia mashamba yao, wanahitaji fedha kwa ajili ya masuala mbalimbali.
Ambalo kwa kiwango kikubwa linalimwa kwenye eneo kubwa na kwa kanda zote. Ukianzia kanda tarafa ya Mandawa wanalima, kanda tarafa Ruangwa wanalima, pamoja na kanda ya tarafa ya Mnacho wanalima. Kwa hiyo tumekuwa ni wakulima wazuri wa korosho, lakini ukiachilia mbali korosho, tumekuwa tukilima mazao ya alizeti pamoja na ufuta baadhi ya kanda. Kwa hiyo haya ni mazao mawili ambayo yanalimwa kwenye maeneo ya kanda hizo mbili, kanda ya Mandawa pamoja na kanda ya Mnacho. Sasa kipekee nikizungumzia habari ya korosho, wilaya yetu ya Ruangwa kwa mujibu wa takwimu tulizokuwa nazo mwaka huu tulitarajia kuzalisha tani 15,000 za korosho ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa tuna malengo ya kuzalisha tani 12,000 na tulizalisha tani hizo za 12,000. Mwaka huu tukajiwekea malengo ya tani 15,000 na mpaka saa hizi tunapoongea, kwa mujibu wa taarifa ya kutoka tarehe 21 mwezi wa 11 mpaka sasa tayari tumeshakusanya tani 10,200. Hizi ni tani ambazo tayari zimeshawasilishwa kwenye chama kikuu pamoja na vyama vya msingi viko kwenye maeneo yetu. Lakini katika tani hizi tayari kuna tani 7,680 ambayo tayari tumeshaipeleka kwenye chama kikuu, na sisi kama wilaya yetu ya Ruangwa tunatumia chama cha Runalo, chama cha msingi ambacho kiko Nachingwea, lakini vyama vya msingi mpaka tarehe ya jana tunapoongea tayari kuna tani 2872, na hii ni taarifa takriban ya vyama vya msingi tulivyonavyo 27. Kwa wilaya nzima tuna vyama vya msingi 27 ambavyo zoezi la ukusanyaji linaendelea. Kipekee kuna salamu ambazo wananchi wanaendelea kuzitoa kwa serikali ya awamu ya tano, hususani kwa kiongozi wetu Jemedari Dr. Magufuli. Wananchi wamefarijika sana kwa kauli yake ya kutaka serikali kununua korosho. Manake wananchi waliyumba kwa namna moja ama nyingine, wakawa hawaelewi ni suluhu ya ununuzi wa zao la korosho. Lakini kupitia hili wananchi wamefarijika sana na bado wamehamasika kuendelea kupeleka. Sasa sambamba na hilo, tayari mpaka saizi tunapoongea kwenye database tuna zaidi ya wakulima 20,000 ambao wanalima, na kwa miaka hii miwili kumekuwa kuna mwamko wa wananchi kupanda mikorosho mipya, na mara kwa mara tukipita kwenye maeneo haya tunaendelea kuhamasisha wananchi kuendelea kupanda mikorosho mipya hususani ya kisasa. Kwa hiyo tunashukuru watu wameanza kuwa na mwamko kwenye baadhi ya kata, lakini kuna kata ambazo tayari walishaamka toka siku nyingi, wameanza zoezi la upandaji wa hiyo mikorosho. Lakini sambamba na hilo, kama nilivyotangulia kushukuru kwa Mheshimiwa Rais, tayari maeneo yetu wakulima wetu tayari wameshaanza kulipwa Fedha zao kwa ajili ya mauzo ya korosho. Mpaka sasa tunapoongea tayari kuna vyama vitano kati ya vyama 27 vimeshahakikiwa. Kuna chama kinaitwa Nangumbu AMCOS, hawa mpaka sasa hizi tunapoongea tayari wakulima wote wameshalipwa fedha zao, hakuna hata mwananchi mmoja ambaye anadai. Lakini tuna chama cha msingi kingine kinaitwa Namikulo ambao wao tayari wameshahakikiwa na tunatarajia malipo wao kesho siku ya tarehe 22 wanaweza wakapatiwa. Lakini tuna vyama vingine viwili, chama cha Chunyu AMCOS pamoja na Makanjilo. Vyama hivi tayari uhakiki umeshafanyika na tunatarajia leo tarehe 22 jioni taarifa zao zitapelekwa benki kwa ajili ya kuprocess malipo, pamoja na chama cha Liembe. Hivi vyote viko katika progress ya kulipwa karibuni. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi tuendelee kuiamini serikali. Serikali ipo kwa ajili ya kwao, na kila siku Rais wetu Dr. Magufuli amekuwa anaendelea kusisitiza serikali yake ni serikali ya wanyonge, na kweli tunaona kwa vitendo.